Movie inaanza na mchizi anaitwa Godwin. Huyu jamaa ana pesa kinoma, lakini pia anamiliki kampuni yake mwenyewe hapa mjini. Sasa leo kuna mtu alikuwa anamsubiria kwa ajili ya kumfanyia interview. Walikuwa wanatafuta meneja mwingine kwenye hii kampuni yao, lakini muda ukawa umekwenda sana na huyo mtu hajafika. Ila baada ya kama dakika 10 hivi ndo akafika yule dada, akawa anaomba msamaha kichizi. Anasema kwamba njiani kulikuwa kuna jam kubwa sana na ndio maana amechelewa. Ila mchizi akasema kwamba kitendo cha huyu dada kuchelewa kwenye interview hadi hapo ameshakosa sifa za kuweza kuajiriwa kwenye kampuni yake. Kwa hiyo akamwambia kwamba hawezi kumwajiri. Yule dada akawa anatia huruma tu pale, ila mchizi ndo hivyo akawa ameshakaza. Huyu dada anaitwa Nonye, lakini amerudi nyumbani hivi akakuta mdogo wake analia kichizi. Alivyomuuliza shida nini, mdogo wake anasema kwamba baba yao amezidiwa ghafla na kwa sasa hivi yuko hospitali. Basi mbio mbio ikabidi warudi huko hospitali kumuona baba yao. Huko hospitali tunamuona baba yao hawa mabinti ndo wamelazwa sasa. Na kwa mujibu wa daktari ni kwamba baba yao ana tatizo la upumuaji, kwa hiyo yuko hoi kichizi. Huku daktari akawa anawaambia kwamba kuna gharama zinatakiwa zilipwe kwa ajili ya matibabu ya baba yao, kwa sababu baba yao anatakiwa afanyiwe upasuaji. Wakamuuliza kwamba gharama ni shilingi ngapi? Daktari akawaambia kwamba gharama za upasuaji zenyewe tu ni 400,000, lakini pia itahitajika 400,000 nyingine ya dawa. Hawa mabinti ndo wakazidi kuchanganyikiwa kichizi, wanasema kwamba hawana hiyo pesa, ukizingatia ni kwamba wanatokea kwenye familia ambayo ina maisha duni sana. Basi wakamwomba daktari aendelee kumtibu baba yao wakati muda huo wenyewe anaenda kutafuta pesa. Sasa baba yao na hawa mabinti anafanya kazi ya udereva. Kuna tajiri mmoja ambaye waga anamuendesha. Kwa hiyo Nonye akaamua kumtafuta yule tajiri mpaka akapajua nyumbani kwake. Amefika nyumbani kwa yule tajiri, anashangaa kwamba ndo yule yule bosi ambaye alimfukuza kule ofisini mara baada ya kuchelewa kwenye interview. Mchizi akamwambia kwamba ni wewe tena, umekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Nonye akasema kwamba mimi ni binti wa Paedi. Mshikaji akamwambia unataka nini? Nonye ndo akaanza kuelezea shida yake. Anasema kwamba baba yake anaumwa kichizi na yuko hospitali anahitaji kupatiwa matibabu. Mchizi akamwambia sawa, kama anaumwa basi nimempa likizo kwa wiki moja. Nonye akasema kwamba lakini hilo halijanileta hapa. Kilichonileta hapa nimekuja kuomba msaada kwa sababu baba yangu anatakiwa kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo Nonye akamwomba mchizi amsaidie kama ana hela 800,000 hivi kwa ajili ya matibabu ya baba yake. Ila cha ajabu ni kwamba mchizi akawaka kinoma. Anamwambia kwamba naona familia yenu inataka kunizoea nyinyi. Wiki iliyopita simemlipa mshahara baba yako. Nonye anasema kwamba mshahara ambao umemlipa baba yangu tumeutumia kwa ajili ya kulipa kodi. Mchizi hakutaka kumuelewa Nonye kabisa. Akawa anamwambia kwamba yeye sio kituo cha ATM na wala hawezi kumpatia hiyo pesa. Akawa anamjibu ovyo ovyo tu. Na sio hivyo tu, mchizi akamwambia Nonye kwamba na umwambie baba yako sitaki tena kuja kumuona hapa kazini, hata kama akipona ndo nishamfukuza kazi hivyo. Kisha mchizi akamwambia Nonye kwamba aondoke nyumbani kwake, ila Nonye akagoma kuondoka. Nonye akawa anamlalamikia kichizi mshikaji, anamwambia kwamba una roho gani wewe? Baba yangu amekufanyia kazi kwa miaka mingi sana, lakini unashindwa kumsaidia. Msaidie baba yangu basi asije kufariki. Ila akiwa anabishana bishana pale, mshikaji ni kama akaanza kujisikia vibaya hivi. Mara mshikaji akadondoka paka chini. Nonye akawa anashangaa tu kinoma pale. Ikabidi aende chumbani kwa mshikaji ambapo ameenda akapekua pekua akapata dawa. Ndo akaja kumpa mshikaji. Sasa kumbe huyu mwana ana tatizo la asma, ni tatizo pia la upumuaji. Kisha Nonye akampeleka mshikaji hospitali. Baada ya kufika hospitali, mshikaji akawa fresh tu. Hapa ameshapata nafuu sasa. Akawa anazungumza na daktari. Daktari akawa anamwambia kwamba imekuwa ni vyema amewaishwa hospitali kwa sababu hilo tatizo huenda lingepelekea hata kifo chake. Na kwenye stori mbili tatu hivi, mshikaji akamuuliza daktari kwamba ni nani ambaye amemleta hapo hospitali. Daktari akamwambia kwamba aliyemleta hapo hospitali ni Nonye. Lakini pia daktari akamwambia kwamba Nonye na yeye pia na mgonjwa wake mwingine, ambapo akamueleza kwamba baba yake Nonye pia anaumwa na anahitaji kulipiwa matibabu. Sasa hichi kitu kikamgusa sana mshikaji kwa sababu akizingatia kwamba Nonye ameokoa maisha yake. Kwa hiyo akamwambia daktari kwamba yupo tayari kulipia gharama za matibabu ya baba yake Nonye. Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data kwa matumizi ya internet na bando nafuu. Tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye skrini yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12,000, GB 15 kwa 14,000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0616 80 76 02. Don Bundles, hatuzimi data. Baada ya siku kadhaa baba yake Nonye akafanikiwa kupona. Basi Nonye akaja nyumbani kwa mshikaji kumshukuru kwa kuweza kulipia matibabu ya baba yake, na akamwambia kwamba atakuja amrudishie mshikaji pesa zake. Mshikaji akamwambia kwamba utanilipaje pesa zangu kwa sababu unajua huna kazi, kwa hiyo utanilipaje? Nonye akasema kwamba anatafuta kazi na ana uhakika atapata, kwa hiyo akishapata atamlipa tu mshikaji pesa zake. Sasa kwa kuwa Nonye hana kazi na baba yake Nonye ndo alikuwa dereva binafsi wa huyu mshikaji, mshikaji akamwambia kwamba naweza nikakupa kazi, unaweza kuwa dereva wangu ukachukua Nafasi ya baba yako. Ila Nonye akawa anasema kwamba yeye ni msomi, hawezi kufanya hiyo kazi ya udereva. Mshikaji akamwambia kama hutaki sawa, lakini nakupa mwezi mmoja tu huo umeshanirudishia pesa yangu. Lakini pia mshikaji akasema kwamba ana mpango wa kutafuta dereva mwingine kwa sababu baba yake Nonye ndo anaumwa hivyo na yeye hawezi kumsubiri. Sasa hili swala la kutafuta dereva mwingine likamuuma Nonye, akaona kwamba kazi ya baba yake itapotea hivyo. Kwa hiyo akakubali tu kuwa dereva wa mshikaji kishingo upande tu, japo alifanya hivyo ili kuweza kulinda kazi ya baba yake, ili kwamba baba yake atakapopona aweze kuikuta tena kazi yake. Sasa Nonye na Godwin walikubaliana kwamba katika ufanyaji kazi wake Nonye itabidi ahamie pale nyumbani kwa Godwin ili awe anamuendesha vizuri sasa. Kwa hiyo Nonye akaja kumwambia baba yake kwamba kuna kazi ameipata na anatakiwa kuondoka haraka iwezekanavyo ili kuwahi huko kazini, lakini akumwambia baba yake kwamba ni kazi gani ameipata. Mzee naye kutokana na hali ngumu ya maisha akafurahi kinoma kusikia kwamba binti yake amepata kazi. Hakujua kama binti yake anaenda kuwa dereva huko. Huku upande wa pili tunamwona Godwin yupo na mama yake. Bi mkubwa waga anamlalamikia kinoma Godwin. Anasema kwamba Godwin umri wake umeenda, kwa hiyo anataka aoe. Ila mchizi haya mambo ya kuoa yeye waga hataki kuyasikia kabisa. Kwa hiyo bi mkubwa ni akawa anafoka kichizi. Anamwambia kwamba kama umeshindwa kutafuta mwanamke mimi nitakutafutia na nitaweka mabango huko mtaa mzima, kila mtu akiona bango ajue kama unatafuta mke. Yaani nina miaka 60 sasa hivi mimi sina hata wajukuu. Wazee wenzangu wengine wote wana wajukuu, lakini mimi sina hata mmoja. Bi mkubwa akawa anafoka kichizi. Lakini wakiwa wanaendelea kuzungumza pale, kuna mtu akagonga kule mlangoni. Mchizi kwenda kufungua hivi, kumbe ndo Nonye sasa amekuja kazini. Yupo na begi lake na nini. Mshikaji akamkaribisha Nonye kama mpenzi wake, akamkumbatia kabisa na akamtambulisha kwa mama yake kwamba Nonye ni mpenzi wake. Nonye akawa anashangaa kinoma, anashangaa mapenzi yameanza lini. Sasa kumbuka kwamba bi mkubwa alimwambia mshikaji kwamba kama asipotafuta mwanamke na akaoa, basi atachapisha picha za mshikaji na kuweka kwenye mabango mtaa mzima na kuandika kwamba kijana wake anatafuta mke. Kwa hiyo mchizi waga anaijua hii akili ya mama yake na alijua kabisa bi mkubwa wake atakuja afanye hicho kitendo. Kwa hiyo ndo maana akaamua kumdanganya bi mkubwa wake kwamba Nonye ni mpenzi wake, ili mradi tu bi mkubwa asije akamwaibisha. Basi bi mkubwa akafurahi kinoma mara baada ya kusikia kijana wake ana mpenzi. Basi mshikaji akamchukua Nonye akampeleka paka chumbani. Ila Nonye akawa anamwambia mshikaji kwamba mbona sikuelewi mambo ya uchumba ametoka wapi? Mshikaji akasema kwamba samahani sana kwa kile kitu ambacho kimetokea. Ndio ikabidi amuelezee sasa kwa nini amefanya hivyo. Akamuelezea kwamba haya yote bi mkubwa wake ndo ameyataka, kwa sababu ilikuwa kidogo tu bi mkubwa wake aende akamwaibisha huko mtaani. Kwa hiyo amefanya hivi ili kumtuliza bi mkubwa wake. Ila Nonye akasema kwamba mimi siwezi kuwa mchumba wako na wala hata sikupendi. Mshikaji akasema kwamba hata mimi sio kama nakupenda, mimi mwenyewe hata sikupendi, ila tu nataka tuigize, yani tumuigizie mama yangu. Nonye akasema kwamba kwa nini usiende ukatafute mpenzi huko nje? Kwani lazima unitumie mimi? Ila mshikaji akasema kwamba hana mtu mwingine ambaye anaweza kuigiza naye huu mchezo. Kwa hiyo akamwomba Nonye amsaidie tu. Nonye akawa anakataa kataa kumsaidia mshikaji kwa sababu anasema kwamba yeye hajazoea masuala ya kudanganya danganya. Ila mshikaji akafanikiwa kumshawishi Nonye mpaka akakubali. Basi mida usiku hivi washikaji wakawa wanapata dina pale, ambapo bi mkubwa akawa anauliza maswali mawili matatu hivi, akawa anauliza wamekutana wapi, na ilikuwaje mpaka wakapendana na nini. Nonye akawa anamjibu, japo akawa anajiumauma maneno kichizi yani. Maswali mengine mshikaji akawa anamsaidia kujibu ili kila kitu kiende sawa tu. Sasa ili kuweza kuigiza mchezo wao vizuri, ikabidi washikaji wao wanalala chumba kimoja. Sasa huku chumbani ni ugomvi tu, ambapo Nonye alimuuliza Godwin kwamba alale wapi. Godwin akamwambia kwamba Nonye alale chini. Nonye naye kulala chini hataki, anataka kulala kitandani. Kwa hiyo washikaji wakawa wanagombana kichizi yani. Nonye anataka alale kitandani alafu Godwin alale chini. Vile vile Godwin naye hataki kulala chini, anamwambia kwamba Nonye yeye ndo alale chini afu alale kitandani. Mshikaji anamwambia kwamba hivyo unaongea na mimi hivyo? Unajua unaongea na nani wewe? Nonye anasema kwamba mimi sikuogopi, kwani wewe ni nani? Mimi siwezi kulala chini halafu wewe ulale kitandani. Kisha Nonye akajitupia pale kitandani, acha mshikaji aanze kumvuta. Basi wakawa wanavutana vutana kichizi. Wakiwa wanaendelea kuvutana vutana, mara bi mkubwa akatokea pale. Washikaji ikabidi wajifanye kama vile walikuwa wanataka kunyanduana sasa. Bi mkubwa akasema, samahani, nimekuja bila kugonga hodi, lakini nilikuwa nahitaji blanketi. Mshikaji akamwambia kwamba blanketi lipo humo kwenye kabati. Bi mkubwa akaona asiwaharibie tu, kisha akasepa. Alivyosepa washikaji wakaanza tena kugombana. Wamegombana sana, mwisho wa siku wakafikia mwafaka kwamba wote walale kitandani, ila kila mtu alale engo yake, yani wasigusane hata kidogo. Kwa hiyo wakalala kitanda kimoja, ila kila mmoja akalala mwisho wa kitanda, hawataki kugusana hata kidogo. Wamelala kama baada ya dakika 10 hivi, mshikaji akamwamsha Nonye. Anasema kwamba Nonye analala vibaya, kwamba analala anakoroma, kwa hiyo anashindwa kupata usingizi. Basi wakawa wanazinguana kinoma pale. Nonye akanyanyuka akasema kwamba anaenda kulala sebuleni. Sasa mshikaji akaona kwamba bi mkubwa akija kumkuta Nonye sebuleni itakuwa noma, huenda akasanukia kwamba hawana mahusiano yoyote yale. Kwa hiyo ikabidi amwambie Nonye arudi kitandani walale tu, akasema atamvumilia hivyo hivyo tu.
Huku upande mwingine mshikaji alikuwa amepoa zake pale sebuleni, ila punde Nonye akapita yale maeneo. Alikuwa amevaa kipensi fulani hivi kimechanika chanika, zile pensi za crazy zile. Mshikaji akamfuata akamwambia kwamba wewe umevaa nini hivyo? Yaani unavaa kipensi cha hivyo? Mchumba wangu anawezaje kuvaa kipensi cha aina hii? Nonye akamwambia kwamba nani ni mpenzi wako? Sisi hatuna mahusiano. Mshikaji akawa anamziba mdomo Nonye ili bi mkubwa asije akawasikia. Mara bi mkubwa akatokea pale, mshikaji akajidai kama vile alikuwa anamkisi Nonye. Bi mkubwa akamwambia kwamba kuna vyumba vingi humu ndani, mnaweza mkaenda mkafanya mambo yenu huko. Kisha Nonye akamaindi kichizi. Nonye akaja amekasirika kichizi mpaka huko chumbani. Akawa anavurugua vurugua nguo za mshikaji. Punde mshikaji akatokea. Nonye anamlalamikia mshikaji kwa kumbusu bila ridhaa yake. Mshikaji anamwambia kwani wewe ni nani? Yaani unajikuta nani wewe? Kwani hizo lips zako ni za dhahabu au? Mimi mwenyewe nimesikia harufu mbaya kwanza nilivyokubusu. Vinginevyo nisingekubusu kama mama yangu asingetokea pale. Mara nyingine ukija ukanibusu tena bila ridhaa yangu, nitakufanyia kitu kibaya. Nitavunja vunja laptop yako, simu yako, kila kitu. Kisha Nonye akasepa. Isiku Nonye akapigiwa simu na mdogo wake. Mdogo wake anamwambia kwamba kuna pesa zinahitajika kwa ajili ya dawa za baba yake. Nonye akamuuliza ni shilingi ngapi zinahitajika. Yule mdogo wake akamwambia kwamba inahitajika kama naira 400,000 hivi. Nonye akasema kwamba atampatia kesho. Kesho yake mchizi ametoka kazini. Leo Nonye akawa mkarimu sana kwa mshikaji, akaenda akampokea na begi na nini. Mshikaji akawa anashangaa, leo kuna nini? Mbona kitu ni cha utofauti? Akambebea begi akamletea mpaka huko chumbani. Nonye akamwambia kwamba ninahitaji pesa. Kumbe pamoja na kufanya ukarimu wote alikuwa anahitaji pesa. Mshikaji akamwambia kwamba nahisi una utaira kwenye kichwa chako na unahitaji matibabu. Oh, basi ni vizuri kama umetambua kwamba nina utaira kichwani kwangu na unajua mataira huwa wanafanya nini. Sasa uamuzi ni wako, utanipatia hiyo pesa au hutonipa niweze kukuonesha utaira wangu ulivyo. Kwa hiyo nakuuliza kwa mara nyingine, utanipatia hiyo pesa au nikuonesha utaira wangu jinsi ulivyo? Mshikaji akasema sitokupa hata 100. Nonye akamwambia mshikaji kwamba kama hatompatia hiyo pesa basi atamharibia mchongo wake. Kwa maana hiyo ataenda kwa bi mkubwa na amwambie ukweli wote kwamba yeye hana mahusiano na Godwin. Mshikaji ikabidi awe mpole tu. Akamwambia hebu nitajie namba yako ya akaunti nikutumie hizo pesa. Nonye akampatia pale, kisha mshikaji akamtumia. Asante mchumba wangu nashukuru. Kisha Nonye akasepa huku anachekelea tu. Mshikaji amemind kinoma. Upande wa pili mida usiku hivi muda wa kulala, Nonye alikuwa anasoma kitabu. Mshikaji amekuja akataka kulala hivi, akazima taa. Nonye akawasha. Mshikaji akazima, Nonye akawasha. Kwa hiyo ikawa ni mchezo wa kuzima na kuwasha, kuzima na kuwasha. Mpaka mshikaji akamaindi. Akamwambia hivi unafanya kitu gani wewe? Nonye akamwambia kwamba kwani huoni nasoma kitabu hapa? Mshikaji akamwambia kwamba kwa nini usiende kusomea hicho kitabu chako huko sebuleni? Nonye akasema labda uende wewe, lakini mimi siwezi kwenda. Ikabidi mchizi awe mpole tu, Nonye asije akaenda kumharibia kwa mama yake kule. Huku mshikaji akamfuata bi mkubwa wake, akamuuliza kwamba anaondoka lini. Bi mkubwa akamwambia kwamba umenichoka au? Mshikaji akasema hapana, nimekuuliza tu. Bi mkubwa wake akamwambia kwamba labda baada ya wiki 2 au wiki 3 hivi. Mshikaji ndo akachoka kabisa. Ameshachoka na haya maigizo ambayo anayafanya yeye na Nonye. Kwa hiyo anataka bi mkubwa wake aondoke ili aweze kuishi kwa uhuru sasa. Huku upande wa pili Nonye akaenda tena kumwomba mshikaji pesa kwa sababu kuna pesa zilikuwa zinahitajika kwa ajili ya kumalizia tena matibabu ya baba yake. Mshikaji akamwambia kwamba wewe wiki iliyopita si nimekupatia pesa? Nonye anasema ndio, lakini zimeisha. Wewe si umenitambulisha kwa mamako kwamba mimi ni mchumba wako. Kwa hiyo nahitaji pesa kwa ajili ya matumizi yangu binafsi, nahitaji kupendeza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe nipe pesa. Mshikaji akasema kwamba mimi sina pesa za kukupa wewe. Usiniambie kwamba una pesa, wewe nipe pesa. Basi wakawa wanazinguana kinoma. Mara ghafla mshikaji akamsukuma hivi. Hapo hapo na bi mkubwa wake akatokea, akakiona kile kitendo. Bi mkubwa akauliza kwamba kinaendelea nini hapa? Nonye akawa anamuelezea bi mkubwa huku analia kichizi. Anasema kwamba nimemwomba pesa kidogo tu anipatie, lakini ananinyima mpaka amenipiga. Ananiambia tu kwamba mimi ninamchuna wakati nimemwomba pesa ya kusuka tu. Nonye akawa anaelezea kwa uchungu huku analia mno. Sasa kwa alivyokuwa anaelezea, unaweza ukafikiri kama vile yeye ndio yupo kwenye haki. Kwa hiyo bi mkubwa akamwonea huruma kichizi. Bi mkubwa akamwambia mshikaji kwamba amwombe msamaha Nonye. Mshikaji akaona jau akasepa zake tu. Baadaye wamekaa mezani wanapata chakula pamoja. Bi mkubwa akamwambia mshikaji amwombe msamaha Nonye. Basi mshikaji akamwomba msamaha, afu kisha akamgusa mkono pale. Sasa kile kitendo kilimgusa sana Nonye. Baadaye amekaa zake jikoni, akawa anakumbuka namna mshikaji alivyomuomba msamaha. Ni kama vile kuna hisia fulani hivi akaanza kuzipata juu ya mshikaji. Basi mida usiku hivi amelala, mshikaji ile hali yake tena ikamrudia. Kama unakumbuka mwanzoni mwa movie kabisa, mshikaji alipata tatizo la asma. Kwa hiyo Nonye akatafuta dawa chapchapu kisha akampatia mwana. Kisha mshikaji akawa poa tu, akishapataga hii dawa anakuwa vizuri. Asubuhi imefika hivi, mshikaji akawa anamwangalia Nonye kwa mahaba kichizi yani.
Kutokana na kitendo ambacho Nonye alikifanya jana usiku, kwa sababu aliokoa maisha yake. Mshikaji akaanza kumuona Nonye kama ni mtu sahihi kwake. Ghafla Nonye akapokea simu akiambiwa kwamba hali ya baba yake imekuwa mbaya zaidi, ikabidi aende huko hospitali. Na baada ya kutoka hospitali akawa anamshukuru sana mshikaji kwa sababu mshikaji alilipia gharama zote za hospitali. Kisha mshikaji akasepa, lakini alivyoondoka mdogo wake Nonye akawa anamwambia Nonye kwamba anahisi huenda Godwin ana hisia naye, kwa sababu kwa namna ambavyo Godwin alikuwa anamwangalia Nonye ni kama vile ana hisia za kimapenzi kwake. Isiku washikaji walikuwa wanapata kinywaji pamoja, katika stori mbili tatu hivi mara wakakuta wamesha kisi. Nonye akawa anaonaona aibu pale, ila mshikaji akamwambia kwamba hawezi kuendelea kuficha hisia zake. Basi kwa kuwa kila mmoja ana hisia na mwenzake, ikabidi washikaji waingie kwenye mahusiano tu, na wakaja kumweleza bi mkubwa ukweli wote. Wanamwambia kwamba mwanzoni walikuwa wanamuigizia, ila sasa hivi wako serious. Sini ya mwisho tunamwona mshikaji amekula goti na anamuomba Nonye akubali kuolewa naye. Nonye naye akakubali, kisha likapigwa kisi moja hatari pale. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa movie inaitwa Every Bit of Love. Niandikie maoni yako, mwonaje movie hii? Hapa ni High 14 Recap na mimi hapa ni Clever OG. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.